Habari wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel huwa nakuletea mambo mbalimbali tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusu maisha, mafanikio, maendeleo na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutufanya tuweze kufanikiwa zaidi katika maisha yetu, tuweze kuboresha maisha yetu zaidi, tuweze kuwa na furaha zaidi, tuweze kuishi kwa amani zaidi na kadhalika na kadhalika. Nakukaribisha sana na ninakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asante sana, maana ni kwa kufanya hivyo unaendelea kunisupport na unaendelea kunifanya nione sababu ya kuendelea kutengeneza video nyingi zaidi na kushare na nyinyi. Kwa hivyo nakushukuru sana. Kama haujasubscribe kwenye hii channel, tafadhali naomba utazame hii video mpaka mwisho na uweze kusubscribe. Bila kupoteza wasaa, naomba tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho nimeandaa kukizungumzia siku ya leo. Sasa, mahusiano kwa watu wengi au kwa watu kadhaa yamekuwa ni kitu ambacho ni cha changamoto kubwa. Imekuwa ni sababu kubwa ya watu kupata stress, imekuwa ni sababu kubwa ya watu kuumia kwenye maisha, wengine mpaka kujikatisha wao uhai wao, lakini wengine mpaka kukatisha uhai wa wenza wao, na wengine kutendeana mambo magumu ya kiukatili kama ambavyo tumekuwa tukiona katika vyombo mbalimbali vya habari. Imekuwa ni changamoto kubwa. Tumekuwa tukiona kwenye vyombo mbalimbali vya habari watu wakiumizana kwa sababu yani mume kamuumiza mke wake, mke kamfanyia ukatili mume wake, lakini zaidi ni wanawake wakiwa wanafanyiwa. Ni mambo ambayo yanasikitisha, ni mambo ambayo yanahuzunisha, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu yoyote ambaye anatamani kuwa na mtu ambaye mwisho wa siku atakwenda kukatisha uhai wake au atakwenda kumsababishia mwenzake kuwa na kupata ulemavu wa kudumu. Hakuna ambaye anakuwa na hayo matarajio. La sivyo tutaona labda na yeye amechanganyikiwa, kwamba kabisa unakubali kuolewa na mtu ambaye unajua ndio mwisho wa siku anakwenda kutoa uhai wako. Sidhani kama ni kitu ambacho mtu ataweza kukubali, kama angeweza kujua au kuona yale ambayo yatatendeka katika kipindi fulani huko baadaye kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwa linasikitisha sana, linaumiza sana. Jaribu kuimagine wazazi wa mtu ambaye mtoto wao ambaye walimuozesha kwa heshima kwa mtu fulani, halafu mwisho wa siku anaishia kutoa uhai wa yule mtoto wao. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, kitu ambacho kinasikitisha sana hata ndani ya jamii. Au wanajikuta wanakuwa na mtoto ambaye amepata ulemavu, labda alikuwa na miguu yake vizuri, lakini wamepigana mpaka mguu umeuvunjwa vunjwa, umeharibiwa, imebidi ukatwe, anageuka kuwa mlemavu, anaanza kuwa na utegemezi kwa namna moja au nyingine. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Mimi kama dada yenu wa hapa kwenye internet, ninatamani kuona familia zikiwa katika mazingira mazuri, familia zikiwa katika mazingira ya furaha, familia zikiwa zinajengeka katika kuheshimiana, kuthaminiana na kutendeana yaliyo mema. Hayo ndiyo matamanio yangu. Lakini haya maswala unajua katika familia zetu za Kiafrika hatukui tukifundishwa na wazazi au wakubwa wetu mara nyingi mambo ya mahusiano, kutegemeana na kutokana na maswala ya mila na desturi na kadhalika. Tunakuwa wazazi wanakuwaga hawako wawazi sana kuwafundisha watoto kwamba labda umefikia umri huu utaanza kuwa labda na maboyfriend, wanaweza kujitokeza, akijitokeza, yani ile elimu ya maswala ya mahusiano kwamba atakapokuwa amefikia binti labda au kijana umri wa kuhusiana na kijana mwenzake, basi anatakiwa aweje na anatakiwa afanye nini na anatakiwa aangalie nini, yani kitu ambacho ni kipi ni sahihi, kipi sio sahihi, kipi anapaswa kukikubali, kipi hapaswi kukikubali, ili kujenga zile standards ambazo zinaweza kutusaidia kutuepusha na baadhi ya haya majanga ambayo yanakuja kujitokeza baadaye, kwa sababu vijana wengi wanakuwa so naive kuhusiana na mambo ya mahusiano, wanakuwa hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na mambo ya mahusiano. Sasa mimi nijikite moja kwa moja kwa wenza ambao tayari wamekwisha funga ndoa kwenye topic ya leo, kusema kwamba ili uweze kuwa na ndoa yenye furaha na ndoa ambayo ni ya amani, Kwanza lazima kumtegemea na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila siku, kwa sababu Mungu ndo ambaye anatusaidia, Mungu ndo ambaye anatutetea, Mungu ndiye ambaye anatuongoza. Lakini haipingiki kusema kwamba pointi ya kwanza hii, kama haujapata mwenza ambaye sio sahihi, kama haujapata mwenza ambaye ni sahihi kwako, lazima migogoro itajitokeza ndani ya hiyo familia. Ni lazima, kwa sababu ni sawasawa na sio essentially kusema kwamba huyu ni mbaya au huyu ni mbaya au huyu ni mzuri huyu ni mbaya, hapana. Lakini ni sawasawa na kusema uchanganye maji na mafuta. Kamwe hivi vitu viwili, kama akijaja kitu kingine hapo katikati, kamwe havitakaa vichanganyikane. Kwa hiyo kila siku mafuta yatajitenga, maji yatajitenga. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mtu ambaye ni sahihi kuwa mwenza wako wa maisha. Ukikosea katika kuchagua, tayari umetengeneza matatizo mbele ya safari, matatizo ambayo yanaweza yasiishe. Kila siku inakuwa ni migogoro, kila siku inakuwa ni masimulizi ya changamoto, kila siku inakuwa ni kuumizana badala ya kupeana faraja, na maisha yanakuwa ni magumu sana. Mahusiano yanachukua sehemu kubwa sana ya kwetu sisi binadamu, kwa sababu binadamu tunaishi kwa hisia, ni watu wa hisia. Kwa hiyo, na ndio maana yanaitwa mahusiano. Kwa hiyo ikiwa mahusiano hayajakaa vizuri, ikiwa ndoa yako haijakaa vizuri, maana yake ni kwamba utatembea na uchungu moyoni, utatembea ukiwa hauna amani. Na wengine sasa, uchungu unapozidi moyoni kutokana na kuona mambo hayaendi vizuri, ndipo wana develop tabia zingine ambazo zinakuwa ni za ukatili. Kwa hiyo kama mwenza sio sahihi, migogoro itakuwepo tu, migogoro itaendelea tu, migogoro yani haitoisha, kwa sababu umechukua mtu ambaye hayuko compatible na wewe. Kwa hiyo njia ya kwanza kuhakikisha kwamba unakuwa na ndoa yenye furaha na amani na utulivu ni kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie kuweza kupata mwenza aliye sahihi. Lakini wakati ukiomba, uwe na elimu ya kujua mwenza sahihi anapaswa kuwa na vigezo gani kwako, kwa sababu naona kabisa sasa hivi hasa kwa upande wetu sisi wasichana, hata na wanaume pia, upande wa wanawake na wanaume pia, vigezo sasa hivi vinakuwa vinaangaliwa vile ambavyo mimi naweza kusema havina uzito wa kutosheleza vya kusema ndio uangalie kwa mwenza. Kwa mfano, kuangalia mimi nataka mwenye pesa tu, yaani sihitaji kitu kingine, nahitaji mwenye pesa tu. Au mimi nahitaji mwanamke ambaye ni mrembo tu, yaani mengine yote tutarekebishana mbele ya safari. Jamani, hamzisikiaje hizi kauli? Naamini mnazisikia. Tutarekebishana mbele ya safari, ili mradi awe mrembo, yaani nikimtazama naona ni mrembo nafurahia hivyo. Yaani hayo bado hayatoshelezi, kwa sababu urembo unaweza ukaonekana leo, lakini kesho kutokana na magomvi mtakayokuwa mnaendelea nayo ukajikuta hata urembo wa huyo mtu hauoni kama ambavyo ulikuwa unatamani. Kwa hiyo sasa, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu, lazima utizame vigezo sahihi, kwa sababu unaweza kusema mimi nataka mtu ambaye ni mrembo tu, lakini urembo, magomvi yakiwa mengi sana, hata huo urembo wenyewe utakukifu, hutauona. Nataka awe na pesa tu, ana pesa lakini ana wanawake 100 kidogo, ana tabia chafu, hakuonyeshi upendo, hakuheshimu, hana muda na wewe. Hizo pesa zenye hutaona maana yake. Kwa hiyo kama vijana ni vyema kujikita kujua hasa zile sifa sahihi za kupata mwenza mwema, kwa sababu tusiangalie tu harusi ambao utavaa shela, utavaa suti, utapendeza sana, mtafanya sherehe kubwa na hivi na hivi. Sherehe ni ya masaa machache, lakini maisha baada ya hapo ndio ambayo tunatakiwa kuyazingatia sana na ndio ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwa pointi ya kwanza, pata mwenza sahihi. Yani huo ndio msingi namba moja. Pata mwenza sahihi kwako wewe, ambaye atakuwa na utu, ambaye atakuthamini, atakujali na kukupenda wewe kama binadamu. Hata leo ikitokea umeishiwa pesa, bado akuthamini, bado akuone wewe ni wa maana, kwa sababu alithamini utu wako, alikujali wewe kama binadamu, alikukubali wewe kama binadamu. Hata kesho urembo wako ukawa umepata dosari ya namna moja au nyingine, basi thamani yako kwake Iweze kubaki pale pale. Kuna actress mmoja ambaye aliolewa na mume wake na waliendelea kuishi vizuri, lakini kwa bahati mbaya ulitokea moto, huyu dada akaungua karibu 60% ya mwili wake ukawa umeungua. Unajua mtu anapoungua kwa kiwango kikubwa hivyo, katika kupona kwake unakuta anabaki na makovu ambayo yanaweza kubadilisha kabisa muonekano wake. Na kweli huyu dada hivyo hivyo haikuwa tofauti, alibadilika sana, akawa na muonekano ambao ni wa tofauti wa makovu makovu, kuanzia uso mzima uliungua, kushuka kote huku chini aliungua sehemu mbalimbali kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa sababu alipata mume ambaye alikuwa amempenda kweli, amemthamini kweli, mume wake aliendelea kumpenda kwa kiwango kile kile kama alivyokuwa mrembo awali, aliendelea kumthamini kwa kiwango kile kile, pengine akaongeza zaidi, na wameendelea kuishi maisha yao baada ya hapo kwa amani na utulivu. Naomba myasikilize haya maneno vijana, na myachukue na myafanyie kazi. Maisha yako deep zaidi kuliko vitu tu vya juu juu hivi. Yako deep zaidi kuliko yani vigezo ambavyo sasa hivi ndio watu wengi wanavitumia katika kupata wenza. Na ndio maana tunajikuta katika miaka hivi karibuni rate hata za divorce zinaongezeka, watu kuachana na nini, kwa sababu pengine tumeondoka kwenye ile misingi sahihi ya kujua namna ambavyo unaweza kupata mwenza mwema au mwenza sahihi kwako. Pointi ya pili, unapokuwa umepata mwenza wako sahihi, usianze kuwa mtu wa tamaa pale changamoto zinapojitokeza, au kwa vyovyote vile tu unajiona uko bored kwa namna moja au nyingine katika hiyo ndoa yako, ukaanza kuwa na tamaa ya kuanza kuwasiliana na maeksi, ukaanza kuwa na tamaa ya kuanza sijui kuwaza kwamba pengine sikufanya chaguo sahihi, pengine labda ningeweza kupata mtu ambaye labda ana uwezo mkubwa sana wa kifedha, au labda ningeweza kupata mtu ambaye ni tajiri akanitekea, nisingekuwa hata na haja ya kufanya kazi. Labda ningeweza kupata mtu ambaye angenithamini na kunionyesha upendo zaidi. Lakini unakuta tu kwa sababu vichallenge vidogo vidogo vimejitokeza, manake katika watu wawili personalities ziko tofauti. Kwa hiyo changamoto za kawaida za hapa na pale za kupishana kauli zinaweza kujitokeza, ni kitu cha kawaida. Sasa mtu mwingine ndo kidogo anaripoti kwa ex wake, kidogo mawasiliano na ex yamerudi, manake shida zake zote za ndoa zake anaripoti kule. Matokeo yake ameingia kwenye masuala ya kucheat, na ndio mwisho wa siku anaanza sasa kuleta vurumai ndani ya familia. Kwa hiyo ni muhimu ukaridhika. Sasa umeshapata chaguo sahihi, ridhika na chaguo lako sahihi. Kama ulikuwa na mambo ya uhuni, kama ulikuwa na mambo gani, ni muda wa kuachana na hayo mengine yote na kufocus na kutengeneza familia yako na kuijenga familia yako katika misingi iliyo bora. Ridhika, tosheka, kwa sababu kama hata ni wazuri kila siku wanazaliwa, au kama hata ni hao watu wenye pesa pia wapo tu wanaongezeka, ambao watamzidi huyo mume wako au watamzidi huyo mke wako vyovyote vile. So ni kitu cha muhimu kuridhika na yule mwenza ambaye sasa Mwenyezi Mungu anakuwa kweli amekupatia na ni mwenza sahihi kwako. Ufocus katika kutengeneza familia yako. Lakini kitu kingine, unapokuwa ni mume au ni mke wa mtu, hebu behave kama mume au mke wa mtu. Jitahidi. Tunajua sisi binadamu sio wakamilifu, lakini tunapokuwa tunajitahidi basi tunakuwa tunaukaribia ukamilifu kidogo. Tunaweza tukateleza here and there, lakini sio kwa masuala ambayo ni intentional kabisa kwamba wewe una misbehave. Jitahidi kuwa mtulivu, jitahidi kubehave kama mke wa mtu, jitahidi kubehave kama mume wa mtu. Uwe umemaanisha kwamba ulitaka kuingia kwenye familia. Isiwe kwamba mtu mpaka watu wanajiuliza hivi huyu ni mke wa mtu? Yaani kutokana na matendo unayoyafanya, namna ya uzungumzaji wako, namna ya uvaaji wako, namna ya unavyojiendesha. Watu yani wenyewe tu kabla hawajaulizwa kitu chochote wanaanza kujiuliza wao wenyewe au kuulizana kwamba hivi huyu ni mke wa mtu kweli? Au amevaa tu pete, unaona? Au huyu ni mume wa mtu kweli? Kuna wengine nao wanapata waume. Yaani comments za namna hiyo. Ni kwa nini? Ni kutokana na wewe mwenyewe hujaamua kutaka kukaa katika misingi sahihi ya kuwa kwamba wewe ni mwenza wa mtu.
Kupanga ni kuchagua. Kama ulikuwa hauko tayari kwa ajili ya kuolewa au kwa ajili ya kuoa, ungeweza kuacha, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ungeweza kuacha ukaamua uishi maisha yako kwa namna unavyotaka wewe, lakini kwa maadam ulichagua kwamba unataka kuwa mume wa fulani, unataka kuwa mke wa fulani, maana yake unatakiwa kuwa hold accountable kwa ile title ambayo wewe mwenyewe ulichagua kuwa nayo. Ni lazima uenende katika misingi hiyo. Na pointi ya nne, tunapokuwa tumeoa, tumeolewa, tuna watu wengine tena ambao wanaongezeka ndani ya familia zetu, maanake tumeunganisha familia mbili kwa pamoja. Hivyo kuna ndugu, jamaa na marafiki ambao sasa tutakuwa yani wa pande zote mbili ambao tutabidi tufahamiane nao. Kwa hiyo kama ulikuwa na roho ya uselfish, roho ya ubinafsi, ni wakati wa kuachana nayo. Ni wakati wa kutambua kwamba ndugu wa mume wangu nao ni ndugu zangu, ndugu zangu kabisa. Ndugu wa mke wangu hao nao ni ndugu zangu, ndugu zangu kabisa, kama walivyo ndugu zangu wale ambao kabisa nimetoka nao kwenye ukoo mmoja. Kwa hivyo treatment ya hawa iwe hivyo. Napofika nyumbani kwenu, mpokee, mkarimu kama ndugu yako, usiwe na ubaguzi. Manake haya mambo wakati mwingine ndio yamekuja kuleta pia migogoro ndani ya familia. Hutaki kukaa na mama mkwe wako, japo mama mkwe wako ni mpole, ni mtaratibu, hutaki hata aje kukusalimia, au baba mkwe wako, au mashemeji zako, au mawifi zako. Yaani nyumbani kwako hutaki kabisa kuwaona ndugu wa mume wako. Au wewe mwanaume nyumbani kwako hutaki kabisa kuwaona ndugu wa mke wako. Haya ni mambo ambayo huwa yanaleta migogoro ndani ya familia. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia kwamba familia mbili zimeunganikana na kila upande lazima uupende na kuheshimu ndugu wa upande mwingine kama vile ndugu zako. Hizi ni pointi ambazo nimeziona ni nzito zaidi kuzisemea katika video ya leo. Video imekuwa ndefu, lakini nimeona ni muhimu nikaelezea kwa urefu ili tukaweza kupata hizi points na kuzielewa vizuri zaidi na kuona namna ambavyo tunaweza tukajiepusha na changamoto ndani ya ndoa kabla hatujaolewa kwa kujua namna ya kupata mwenza sahihi. Lakini hata tukiwa tuko kwenye ndoa ni kwa namna gani tunapaswa to behave ili tuweze kuhakikisha kwamba tunabaki na amani na utulivu katika maisha yetu ya kila siku, na inachangia katika productivity yetu ya kila siku kwenye kazi zetu za kila siku. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni, na mpaka wakati mwingine tena, mimi dada yenu Anna Claire Shija, siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama.